Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna ya kuifanya dhambi kuwa haki katika dunia hii. Hata hapo Mungu atakuja kuiangamiza dunia, bado haki itabaki kuwa haki na dhambi itabaki kuwa dhambi. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari ule wa 20, ole wao wasemao uovu ni wema na wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Maana yake kwamba dhambi itabaki kuwa dhambi. Pale mwanadamu anapokosa, anastahili kujua dhambi haiwezi kutumia kivuli cha neno la Mungu kujificha kwa maovu. Biblia inasema ya kwamba kila atendaye dhambi amekuwa mtumwa wa shetani. Unajua kabisa Biblia inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Anasema tena usilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Anasema msiibe, usizini, usiseme uongo. Mambo mengi Mungu ameyakataza, lakini unatumia neno la Mungu kujificha.